Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Naomba swali langu namba 35 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alexia Asia Kamguna, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Sheria ya Uhifadhi wa Wanyamapori sura namba 283 iliyorejewa mwaka 2022, Sheria ya Hifadhi za Taifa sura 282 na Sheria ya Misitu ya mwaka 2002 zimeweka zuio la kuingiza mifugo ndani ya maeneo ya hifadhi. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ya uingizaji wa mifugo katika maeneo yaliyohifadhiwa ikiwemo Hifadhi ya Taifa Nyerere ni ya muda mrefu. Wizara inakabiliana na changamoto hii kwa kuimarisha doria katika maeneo ya hifadhi na kuwachukulia hatua wanaoingiza mifugo hifadhini kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Aidha, wizara inaendelea kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kukabiliana na changamoto hiyo.
Mheshimiwa Alexia.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye mbuga zetu kuna askari pamoja na maafisa wengine ambao wanazilinda hizo mbuga. Lakini ukienda kule kwenye mbuga utakuta kuna vibanda vya wafugaji wanaishi huko pamoja na lundo ya mifugo. Wakati serikali wanasema kwamba wameweka zuio. Je, hao wafugaji walioko kule na hivyo vibanda? Oni? Swali langu la pili, inasemekana kuna baadhi ya maofisa wanyamapori ambao sio waaminifu wanashirikiana na wale watu wenye mifugo kuwaingiza katika hifadhi zetu. Je, serikali inasemaje katika hili?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Alexia Kamguna kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba hawa askari wanakuwepo katika maeneo ya hifadhi na changamoto ambayo tunakutana nayo hasa kwenye mapori ambayo yameungana na mapori ya halmashauri na mengine ni mapori ya vijiji. Kwa mfano kama hifadhi ya Nyerere, tuna hifadhi ya Selous lakini kuna mapori ambayo yameungana na hifadhi ya Nyerere. Kwa hiyo utakuta kwamba kwenye pori la Selous askari wanafanya operation pale ambapo kunakuwa na mifugo inakamatwa na inachukuliwa hatua. Lakini wale wamiliki wa hiyo mifugo wanaenda wana pause kwenye yale mapori ya halmashauri pamoja na vijiji, ambako sasa kule askari wetu hawafiki katika maeneo hayo. Kwa hiyo changamoto mifugo ipo na inakuwa kando kando tu, inakuwa imeegeshwa pale ambapo askari wetu wanapoondoka tu tayari mifugo inaendelea kuingia hifadhini. Lakini kulingana na sheria zetu nadhani wanafahamu wafugaji namna ambavyo tunasimamia kanuni, taratibu na namna ambavyo tunaendelea kuzishughulikia. Kwenye hili swala la askari kushirikiana na wafugaji, Mheshimiwa Spika, ni kweli tuna sheria kali sana, na pale inapogundulika kwamba askari anashirikiana na kukiuka kanuni na taratibu zilizopo, tunamchukulia hatua mara moja na wengine wanafukuzwa kazi. Na hii sheria tunatumia sheria ya jeshi ambayo tayari sisi tumeshaanza kuingia katika utaratibu huo na wengi wameshachukuliwa hatua. Kwa hiyo ikithibitika kwamba kuna askari amefanya hivi, basi tupate taarifa mara moja.
Mheshimiwa Naibu, nikushukuru kwa kunipatia nafasi hii. Mkoa wa Lindi sasa hivi eneo la Selous pamoja na mbuga ya Tendaguru Kuvamiwa na wafugaji, na Mheshimiwa Naibu Waziri ni shahidi, alikwenda akawakuta wafugaji wako ndani ya mbuga wakichoma mikaa katika misitu ya Tendaguru na kumaliza miti ya mipingo, lakini kusababisha sasa hivi taharuki, wafugaji kutoka maporini, kutoka katika misitu kwenda kuvamia mashamba ya watu, na sasa hivi mkoa wa Lindi tuko katika taharuki kubwa ya mapigano ya wafugaji na wananchi. Je, Naibu Spika, waziri aliwepo pale, anatoa tamko gani leo hapa? Kwa vile aliyaona haya, lakini utekelezaji wake haukukamilika mpaka hivi sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, nawasilisha swali langu.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Asante.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama serikali tumeshajipanga kwa maana ya Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tukae pamoja kwa sababu swala hili ni swala la wananchi wetu na hawa wananchi nao wana haki ya kuishi kama Tanzania. Tunachokifanya sasa hivi tunasimamia sheria upande mmoja, lakini upande wa pili wanaegesha tu, wanasubiri kuingia tena. Kwa hiyo sisi kama serikali tukae pamoja, tuone namna iliyo bora ya kuwahudumia hawa wafugaji ili changamoto hii sasa isiendelee kujitokeza, kwa sababu sasa hivi sisi tumepewa dhamana.
Asante Mheshimiwa Waziri, umejibu vizuri. Kaeni pamoja sasa. Mheshimiwa Catherine Magige.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 36 lijibiwe.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Catherine Valentine Magige, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwingiliano kati ya binadamu na wanyamapori umekuwepo kwa muda mrefu. Hata hivyo, miaka ya hivi karibuni mwingiliano huo umeongezeka na kusababisha madhara kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kuua mifugo na kuharibu mali za wananchi ikiwemo mazao na wakati mwingine kusababisha vifo au kujeruhi wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia kuwepo kwa changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu, Wizara imeandaa mpango wa kuongoa shoroba katika maeneo mbalimbali nchini huko na Makuyuni. Aidha, wizara imewaelekeza wananchi kuacha kuanzisha shughuli za kibinadamu kwenye mapito ya wanyamapori ili kuepuka madhara yanayotokana na wanyamapori hao.
Mheshimiwa Magige.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina swali moja la niongeza. Hivi karibuni nimefanya ziara wilayani Monduli na moja kwa moja Mheshimiwa Waziri wa Maliasili alizungumza na wananchi wa Monduli, akawaahidi baada ya wiki moja ya ziara yangu ataenda na wataalamu wake kutatua kero hii. Lakini mpaka leo hii waziri hajaonekana. Matokeo yake mwezi uliopita mwananchi mmoja katika kata ya Makuyuni eneo la Ndoroboni ameuawa na tembo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo la tembo limekuwa kero kubwa sana kwa Tanzania nzima, kwa wanazagaazagaa vyo kuharibu mazao na kuua wananchi. Lakini serikali imekuwa inatupa majibu lakini hatuoni matokeo yake. Sasa leo nataka kufahamu nini kauli ya serikali?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kumekuwa na tatizo hili la changamoto ya wanyama wakali na waharibifu na ni changamoto nne kuongezeka. Naibu Spika, serikali imechukua hatua za haraka. Moja ya hatua za haraka ni kwamba tumeanza sasa hivi kuwarudisha hawa wanyama wakali kwa kutumia helikopta, na kuna baadhi ya maeneo tayari tulishaanza kwenda, lakini wakati huo huo tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu ukiangalia maafa kwa asilimia kubwa yanajitokeza ni pale ambapo wananchi hawana elimu, wengine wanawafukuza kwa kutumia fimbo na kadhalika. Kwa hiyo tunaendelea kuitatua hii changamoto wakati huo huo na kutoa elimu. Lakini hatua nyingine ya haraka, Mheshimiwa Spika, ni kwamba sasa hivi tumeamua tutapeleka askari ambao watakaa katika maeneo husika kwa muda mrefu. Swala la kupigia simu askari ndo afike sasa hivi tunataka kuliacha, na tunataka hawa askari kwenye maeneo yale hatarishi wakae maeneo yale wakishirikiana na VGS, wale village scout, ili kuondoa hili tatizo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tuna operation ambayo tumeipanga na Mheshimiwa Waziri ameelekeza na tayari tutaingia kazini mara moja, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Minza.
Kwa hiyo naomba niwatoe wasiwasi wananchi kwamba serikali inalishughulikia swala hili kwa karibu sana, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wametuelekeza tulishughulikie kwa uharaka.
Tunatambua wananchi wanaumia, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe kauli hii kwamba wananchi tutawafikia muda si mrefu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Waziri. Waheshimiwa wabunge, najua kero hii iko maeneo mengi na hivi karibuni wameonekana Dodoma, na serikali iko kazini, inafanya kazi kuhakikisha kudhibiti. Jibu hili ndio lio jibu sahihi la serikali.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.